Na kila kitu, uwepo wa Mungu uweze kutembea na sisi. Amen. Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi, wakimsifu, wakimwabudu, wakisujudu Bwana. Haleluya. Wakiimba, wakimsifu, wakimwabudu
Haleluya Bwana.
Mataifa yote watakusanyika. Anza kuona kama umefika mbele ya kiti cha enzi cha Mungu.
Mbele zake Bwana Mwokozi.
Mataifa yote watakusanyika
Mbele zake Bwana Mwokozi.
Wakimwabudu, wakiimba, wakisujudu
Bwana, haleluya Bwana.
Wakiimba, wakimwabudu, wakimwinua.
Haleluya Bwana.
Kanisa inaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimeimba hiyo, nimeonyeshwa kwa dakika moja tumekuwa kwa kanisa kubwa, na hivi vile Edu anachukua kasimu, Jehova Nisi, ila anachukua video na kasimu, zilikuwa ni zile makamera kubwa kubwa. Haleluya! Mpaka mwenye alikuwa anachukua alikuwa juu ya mahali fulani akichukua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupeleka mbali. Na nini nilifanyika kwa kamera, Edu? Wacha hivyo, Edu anasimamianga tu hapo mahali pamoja, anachukuanga tu kuanzia hapo paros 9. Wale wa huko nyuma ni kama ni wa shetani. Hivyo tu ndio inakuanga. Wale wa nyuma ni kama ni wa shetani, lakini kuanzia tu kwa rows 9 kurudi hivi, hao ndio wa Yesu. Edu, wale si wa shetani, si wachukuenge, wachukuenge, si ndio? Sasa ukiacha kuchukua Mama Cedric, Mama Cedric si wa shetani. Alfred venye ako tu hivyo na macho yake hivi, unakosaje kumchukua? Hata kama kwa network ya hivi inaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Mataifa yote
Mbele zake Bwana Mwokozi.
Mataifa yote yatakusanyika Bariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Tuko ndani ya Matendo ya Mitume mstari mlango wake ni wa 12, mstari wake kuanzia 7. Kwa jina la Yesu Kristo tusomewe Matendo ya Mitume 12 mstari wake kuanzia 6 tukiendelea.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya
Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako leo unafunguliwa katika jina la Yesu. Sema na milango ya gereza inafunguka. Milango ya gereza inafunguka. Milango ya gereza inafunguliwa. Ile jela ulikuwa ndani unatoka. Jela ulikuwa ndani unatoka. Mwambie jela ulikuwa ndani unatoka. Mwambie kwa imani, jela ulikuwa ndani unatoka. Katika Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mshike tena mkono, mshike tena mkono, mshike tena mkono. Tunatembea na imani, tunatembea na Yesu Kristo, tunatembea tukiwa ndani ya agano lake. Mwambie jela yenye ulikuwa ndani unatoka. Jela yenye ulikuwa ndani unatoka. Jela yenye ulikuwa ndani unatoka. Milango ya gereza inafunguliwa. Milango ya gereza inafunguliwa. Milango ya gereza inafunguliwa kwa jina la Yesu. Nataka manabii wa jicho, kwa sababu jicho imeanza kutembea tayari. Juu hata mimi nimeshapata tatu. Kwa jina la Yesu Kristo. Shika mwenzako, shika mwenzako kwa jina la Yesu. Kuna gereza ulikuwa ndani, kuna gereza mwenzako alikuwa ndani, kuna gereza ulikuwa ndani. Kwa jina la Yesu Kristo, anza kutamkia mwenzako, mwambie hiyo gereza unatoka, hiyo gereza unatoka, hiyo gereza unatoka. Unajua tunatembea hivyo kwa sababu tulikuwa na ujumbe ya kwamba wakati Ayubu aliombea rafiki zake, uteka ulifanya nini? Uligeuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuja Friday nikapata tena hiyo ndio ujumbe inaendeleshwa na Pastor Luke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui Pastor Luke aliendaendaje, akaingilia mambo ya ndoa, watu wakaanza kumshambulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kumuuliza nini nafanyanga, wazee wanafanya nini, wanaenda. Ikawa ni vita, makelele, Anaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu mwenye hekima, mwenye amekaa juu yangu. Niliposimama niliwaambia tu jambo moja na ikawa imemaliza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Siri ni kuosha sibodo. Siri ni kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sibodo isipooshwa, isipooshwa vizuri, Domi akatuambia hao wanakuanga na makucha kubwa kubwa, wanashindwanga kuosha siboda. Lakini wakati tulichunguza tukaona wanayawe hawana makucha kubwa kubwa. Kwa hivyo upande wa kuosha siboda ni namba moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shika huyo mwenzako, maana uteka unageuzwa. Uteka unageuzwa kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie hiyo gereza uko ndani, hiyo gereza uko ndani inafunguliwa kwa jina la Yesu. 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 Hiyo malango ya gereza, malango yanafunguka. Lango, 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 oh, lango, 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 lango. Mushike tena kwa imani, mushike kwa imani, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni gereza gani alikuwa ndani, haijalishi ni gereza ya aina gani alikuwa ndani. Ile kitu tunajua ni ya kwamba malango ya gereza yanafunguliwa. Mwambie hiyo gereza unatoka, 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 hiyo gereza unatoka. Sema tena, gereza unatoka. Gereza imefunguliwa, malango yamefunguliwa. Kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni gereza gani, haijalishi ni gereza gani umekuwa ndani, haijalishi ni gereza gani umekuwa ndani, haijalishi ni kifungo gani ilikuwa imekufunga, haijalishi ni vifungo ngapi zilikuwa zimekufunga. Maana ndio Petro aweze kufikiwa, ilikuwa ni milango kadhaa ilikuwa imefungwa, ikafungwa, ikafungwa. Haijalishi ni vifungo vingapi zilikuwa zimekufunga, ile kitu tunajua ni ya kwamba malango yanafunguliwa, malango yanafunguliwa, malango yanafunguliwa, malango yanafunguliwa. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Tusomee David kuanzia 6.
Alikuwa ameshikwa, alikuwa gerezani, alikuwa amelala katikati ya maaskari wawili, maaskari wawili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna ile jambo Pastor Chebet ameongea akasema hivi kuhusu Collins, yeye aliambiwa na Mungu ni jicho ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Collins, tukikutana na wewe uliniambia aje? Maono ya kwanza. Ehe, ya pili. Haya, sasa hiyo sema kwa mic wasikie. Haya, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Nionyesha ndoto mbili, lakini sasa hii ya pili wacha niseme. Kulikuwa na mwanamume mmoja mbele yangu na alikuwa na pingu na niliweza kuvunja hiyo pingu kwa mikono yake.
Pigia Yesu makofi. Pingu zilikatika, kifungo yenye imekufunga inaenda kukatika katika jina la Yesu. Ile jela uko ndani inafunguka, utoke kwa jina la Yesu. Inafunguka, utoke kwa jina la Yesu. Ni wakati wa kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ashakuja, ashaongea, ashamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kila jela, kila kifungo, kila laana, kila midomo ya watu, ya mashangazi inakuachilia kwa jina la Yesu. Haleluya. Maisha yenye unaishi si yako, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna kuondoka, kuna kusonga, kuna kusonga, kuna kusonga, kuna kuinuliwa, kuna kupiga hatua, kuna kupiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Ndiposa unaona Jane Rose akapewa maono ya kusonga. Alikuwa atoke kwa ile nyumba yenye yako aende aingie nyumba ingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kutoka kwa ile nyumba yenye uko uende uingie nyumba ingine, nyumba ambayo ni mzuri, nyumba yenye utalipa bila wasiwasi, nyumba yenye utalipa bila deni. Kwa jina la Yesu hautadaiwa deni, hautadaiwa deni, hautadaiwa deni kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa unakaa nyumba haina stima, unaingia nyumba ya stima kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kama nyumba yako haikukuwa hata na TV ya kuwatch, hiyo TV inakuja katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kila mmoja atainuliwa, ni hatua hadi ingine. Kila mmoja ile kiwango yenye uko unasonga moja mbele, ile kiwango uko kwa saizi, your current situation, utasonga one step mbele yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeishi kudharauliwa hata kwa familia, heshima inakuja. Jiwe walilolikataa waashi linakuwa ni jiwe kuu la pembeni kwa jina la Yesu Kristo. Waliona ya kwamba wewe si wa maana, wewe si wa maana kwa ukoo, huwezi ukaongea jambo wakakusikiza. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Ambia hivyo mwenzako, jiwe walilolikataa waashi limekuwa ni jiwe kuu la pembeni kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wataona Mungu ambaye unamwabudu. Huenda walikuwa wanasema wewe ni Sayuni aliyekataliwa.
Wewe ni Sayuni uliyeachwa na Mungu. Watajua Mungu hajakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Watajua kwamba Mungu ako pamoja na wewe na Mungu amekuwa na wewe hii muda yote. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Inasemaje? Amefungwa minyororo hata wakati Herode alipotaka kumtoa. Usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende hiyo 7. Oh Jehova, ayayayaya. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku niliwaambia hapa, Mungu yeye hutumana, na Mungu hutuma malaika, na hizi maagano mumevaa, Bwana Yesu asifiwe, ni maagano za malaika. Kuna malaika anakuja na purple, kuna malaika anakuja na yellow, kuna mwenye anakuja na orange. Bwana Yesu asifiwe. Wenye hawajui mambo ya kiroho deep, ukiwauliza mambo ya malaika watakwambia malaika anavaa white peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao wameingia kiroho deep, wakachimba ndani zaidi, hapo ndio wanajua kumbe hizi kala zote ni za malaika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niliwaambia hakuna siku. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anashuka mwenyewe, na akishuka mwenyewe kutaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alishuka mwenyewe wakati wa Musa na wana wa Israeli, alikuwa ndiye anajiandaa, hata hakukuwa ametoka kwa kiti cha enzi, alikuwa ndiye anajiandaa kushuka. Wana wa Israeli wakamwambia Musa, enda uongee na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Malaika ndio hutumwa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, ndiposa Petro aweze kufunguliwa, ni malaika alikuja, ndiposa Mary aweze kupata mtoto akiwa Yesu Kristo. Malaika Gabrieli ndiye alituma. Bwana Yesu asifiwe. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni. Bwana Yesu asifiwe. Hii wakati Mungu aliumba Adamu, akaona sio vema akae peke yake, alimweka usingizi mzito. Haleluya. Alimtoa ubavu. Haleluya. Pia tengeneze nayo mwenzake, mtu asibodo. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Petro anapigwa ubavuni. Haleluya. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Shika mwenzako mwambie ondoka upesi. Kwa imani, kwa imani. Mwambie ondoka upesi. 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 Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Haleluya. Minyororo ilimwanguka mikononi. Minyororo ya ukoo ifunguke kwa mikono yako. Mtu aliyekulaani, mtu mjomba, mtu shangazi, mtu nyanya, mtu babu waliyekulaani, mtu kazini, alalalala, minyororo ikatike, minyororo ikatike, minyororo ikatike. Laana za ukoo, laana za ukoo, laana za ukoo. Mtu naitlana, mtu naitlana, mtu mwanaitlana, mtu mchawi, mchawi wa usiku, kwa jina la Yesu, hiyo laana, laana ikatike, laana ikatike. Uchawi iondoke, uchawi ichomeke, uchawi ichomeke, uchawi ichomeke, uchawi ichomeke, uchawi.
Jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, uchawi ihame, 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 hama, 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 hama. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, hiyo kifungo, hiyo kifungo, hiyo kifungo imekufunga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Oh, Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Kwa familia yenye nimetoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hakujawahi tokea mtu akaitika ya kwamba ako na gari. Wakati Mungu alinipea hii KBK, nilijua Mungu ameleta KBK kufungua milango ya gari kuingia kwa hizi boma, ya gari kuingia kwa hii boma. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba Mungu hata kama gari ingine inapatikana, hii KBK nisiwaiuza. Niitengeneze ikuwe tu hata ikuwe hata ya wanayawe kujifunza driving. Ikuwe ya wanayawe kujifunza driving. Kutokea madereva hapa ndani wenye hawajui kudrive. Niko hapa na Steven. Tuko hapa na Steven. Tuko hapa na Edu. Bwana Yesu asifiwe. Ikuwe tu kuna siku wakitaka kujifunza driving, Steve akiwa available na Edwin, wachukue KBK waende wajifunze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Familia hiyo, hata pikipiki peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata pikipiki tu. Sasa kuna mtu anaweza akaoniona akaona huyu bishop anafaa kuwe na Prado. Bwana Yesu asifiwe. Sio hii, lakini mimi naona hii ikiwa ushuhuda kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa hiyo familia hakujawahi lia ati fu, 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 fu. Haijawahi, haijawahi, haijawahi. Bwana Yesu asifiwe. Haijawahi. Kulitokea mtu mmoja mwenye alijifunza tu driving, hata license yake tena hata ikapotea, na hata kutoka ajifunze driving hajaionana hata na gari ya kwenda road test peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna jambo kubwa Mungu anaenda kufanya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakika mimi nawaambia hatufanani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wimbo inasema hatufanani, hatutafanana, kila mtu na neema yake, hatufanani. Bwana Yesu asifiwe. Familia ambayo nimetoka, Bwana Yesu asifiwe, hakujawahi tokea mtu ambaye amejenga nyumba permanent. Ni mimi wa kwanza kuweka pale nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unaona nikimuinua Mungu zaidi zaidi, namuinua nikijua ni nini anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ni nini anatenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Malaika akamwambia, Kavae viatu vyako. Bwana Yesu asifiwe. Akafanya hivyo, kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Bwana Yesu asifiwe. Petro alifanya hivyo venye aliambiwa na malaika. Haleluya. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Mungu akikutembelea utaona ni kama unaona maono. Naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Oh, hakuna kuimba. Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, oh, ndivyo ulivyo, oh, hakuna. Nilidhani kama ndoto, kumbe ndivyo ulivyo, oh, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, oh, ndivyo ulivyo. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia. Haleluya! Wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikuja, akiingilia Yesu, mambo yote sawa. Akiingilia Yesu, Mungu akiingilia, hautang'ang'ana, hautang'ang'ana. Wakatoka nje, wakapita katikati katika njia moja, mara malaika akamwacha. Bwana Yesu asifiwe. 11. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Haleluya! Wakati malaika alienda, hapo ndiye alijua kumbe kuna kitu Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo Mungu anaenda kukutendea. Bwana Yesu asifiwe. Enda uandike kwa diary yako tarehe ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea hivyo, Mungu akituongoza, Roho wa Mungu akituongoza, tuingie ndani ya Jumapili, maombi ya angaza. Haleluya! Tuingie tena ndani ya ujumbe wa meza ya Bwana, alafu uone tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha kama unapatikana siku ya Ijumaa, ingia maombi ya push. Sijui kwa nini mna miss hizo siku muhimu sana. Hata siku ya Tuesday ukikuja utamukiwa tu jambo moja tu, Baba fungua, hivyo imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na bidii ya kutafuta Mungu, na Mungu muumba wa mbingu na nchi atakuonekania, ataweza kuleta ushindi juu ya maisha yako. Mungu awabariki.